La Kenya, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani tuko na jamii nyingi taifa letu la Kenya, na Mungu ametupatia nafasi ya uongozi, na kazi yetu ni kuunganisha watu wote wa taifa la Kenya kutoka jamii zote, kutoka dini zote, kutoka kaunti zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuko pamoja jameni? Na nyinyi watu wa Embu, sawa sawa, mimi nawashukuru vile vile. Sasa mumenipatia muungwana mwingine mrefu. Huyu Ruku huyu. Wewe simama hapo Ruku. Huyu Ruku ambaye alikuwa mbunge wa kule Mbeere North, sasa yeye atakuwa waziri wa kusimamia public service na kusimamia NYS. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Very good. Umepata endorsement ya raia, sasa wewe enda uanze kufanya kazi. Na leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya Huduma Center. Mimi najua wengi wenu mmekuwa mkisafiri mpaka Embu, mnasafiri mpaka sehemu zingine kutafuta huduma ya serikali. Tumeweka hapa pesa milioni 100 ya kujenga hiyo Huduma Center na itakamilika ndani ya 4 months. Embu hoye! Embu hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Embu, si nyinyi mlinipatia kazi kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, mkaniambia nipange mambo ya elimu, ninyoroshe mambo ya kilimo, nipange barabara, niunganishe stima, nijenge masoko. Si hiyo kazi mlinipatia? Si mtihani iko 2027? Kwani mnafikiri mimi nitasubaa nianguke mtihani? Mimi siwezi kuanguka mtihani nani? Sijui kama tunaelewana. Si nyinyi, si mumepatia MCA kazi, mumepatia mjumbe kazi, mumepatia senator kazi, mumepatia governor kazi, si na mimi mmenipatia? Si kila mtu afanye kazi jameni? Si nyinyi ndio mtatusahihisha 2027? Bas tuendelee na kazi namna hiyo. Tuko pamoja? Si nyinyi ndio mtaamua ama nani ataamua? Si ni nyinyi? Yule mtu amefanya kazi si anaendelea? Na yule mtu amezembea kazini si anaenda kuchunga ng'ombe? Sawa sawa, mambo ikae namna hiyo. Bas, kwa sababu ya masaa, wacha niite Profesa.